Nani?
Tulisoma naye lakini sasa hivi ni mtu mkubwa alafu babake ni tajiri.
Omari alishaoa. Alishaoa.
Eh?
Omari alishaoa.
Bado hajaoa.
Haleluya. Karibu tuendelee. Haleluya.
Prophesy, daddy. Chapia Bwana Yesu tena kwa makofi mengi.
Uliwahi kuwa naye na rafiki karibu karibu?
Alikuwa ananipenda sana.
Alikuwa anakupenda.
Eh.
Alikuwa sawa. Alikuwa sawa. Haleluya. Angalia unapopendwa, haleluya. Unaweza kuwa unapendwa katika kupendwa ambako niko sawa. Haleluya. Si kila pesa. Alikupenda wewe ulireactije, ulijibu,
Nilikuwa namkatalia lakini nilikuwa nampenda sana, mamangu alikataa, baadaye sioni nikaolewa na ambaye alinichagulia.
Unaona? Ndio maana ndoa hii ikataa. Ndio maana ilishindikana. Kwa hiyo ulienda ukapoteza muda, arudi. Unaona nilichukua. Changamka, unamcheza roho wa Mungu.
Huyo Zefania na hicho Simama.
Mlikuwa na mahusiano gani?
Alikuwa ni rafiki yangu lakini alitokea kunipenda mimi kumkataa.
Naweza kutajia wote hapa walikuwa. Tuishe tu hapo. Zefania kwa sawa. Utakuwa ni Omari. Haleluya. Omari alikuwa anachukua masomo gani?
Alikuwa anasoma masomo ya sayansi.
Masomo ya sayansi. Omari alikosa udaktari.
Alikuwa anashona maboga.
Omari alikosa udaktari naye alikosea. Au amefanya kazi gani?
Sasa hivi sijajua kama kweli ameajiriwa.
Aliyesomea nini mwisho wa siku?
Anasomea udaktari.
Na mwanzoni nilikwambia ulikuwa ukiolewa na nani?
Daktari.
Na nikakwambia mume wako ni nani? Ni Omari. Na Omari alisomea nini?
Udaktari.
Haleluya. Lakini haleluya. Jaribu hapo natoa mfano. Lezi zimeshaanza kwenda.
Oh yes.
Mtu kama unataka nini? Haleluya.
Ongeza tena shangwe zaidi kwa ajili ya Yesu.
Naona hapa wakati hapa naongea na wewe. Niliona kuna mtu mwingine ana shida kama hiyo hiyo. Sasa nataka nimalize yote kwa wakati mmoja, nisije kajirudi.
Cancel that.
Hajafika. Hajafika huyo, hajafika. Simuoni hapa. Haleluya.
Amen.
Simuoni hapa. Lakini nimesikia. Bwana sasa sana.
Amen.
Unaona simama hapa. Haleluya. Unaona? Mesha unatoka wapi? Dar es Salaam. Umewahi kuniona? Mimi na mimi sijawahi kuona.
Yes.
Lakini Mungu anatujua.
Oh yes. Mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya, haleluya. Unaona jana nimewafundisha kitabu kimoja nasema vitu Mungu amejaza dunia vitu vingi vizuri. Haleluya. Lakini shetani amevificha. Kuna nguvu inaficha vile vitu vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na usipojua namna ya kuviona, namna ya kuona, haleluya. Utaona dunia ni ngumu. Alafu Mungu mwingine atabaki anashangaa. Hii dunia iliyojaza iliyosheheni vitu vizuri na vitu vingi, yeye anasemaje vitu havipo? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona kwenye maisha yako na sio kwenye maisha yako tu, kwenye ukoo wako. Haleluya. Unaona sasa hivi nitakutabiria. Na sasa hivi naenda kuchoma kitu ambacho kimekuwa kikizuia maisha yako yasiende.
Oh yes. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Yaani hata ukitoka hapa naona unaenda unamsikia rafiki yako mpenzi, rafiki yako kipenzi. Unajua anaitwa nani? Ni Jafet.
Wapi vigelegele zaidi? Ongeza tena kelele kwa Yesu.
Ni nani?
Ni rafiki yangu tumesoma naye.
Sasa mgeni. Eh?
Tumesoma naye
Unasema nani?
Simama, shangilia, simama, shangilia. Shangilia, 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 shangilia.
Naona Jafet anamuuliza, vipi mbona mambo ya sasa nilikuwa Msoma.
Oh yes.
Sasa na nabii.
Oh yes.
Jafet.
Ongeza tena shangwe, ongeza tena shangwe, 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 shangwe.
Haleluya. Kama unaenda kupokea upako, haleluya.
Oh yes.
Ukianza kuruka watu watatetemeka. Watu watabadilika. Jafet akasema, rafiki yangu vipi, mbona vilikuwa kawaida? Wasema nilikuwa nimetoka. Ulienda wapi? Nilienda kusoma.
Oh yes.
Jafet mwenyewe akashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jafet vipi? Una ni rafiki yako, ni rafiki yako ni
Jafeti ni rafiki yangu ambaye tumesoma naye. Nimezaliwa Mbozi. So wakati nikiwa Mbozi tulikuwa tuko shuleni tumesoma naye, na hata nilipokuwa nikiendelea na kazi ya Mungu yeye alikuwa hajaokoka, na baadaye akaamua kumtumikia Bwana Yesu, lakini bado hajafika mahali akasimama vizuri, lakini ni rafiki wa karibu.
Okay. Jafet atakusikia kwenye vyombo vya habari.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena shangwe, ongeza tena shangwe. Shangilia, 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 shangilia.
Utajua kwamba yupo nabii Msoma.
Oh yes.
Utajua kwamba yupo nabii Msoma.
Jesus.
Haleluya, haleluya.
Oh yes.
Simama, simama niendelee kukwambia. Unaona umekuwa struggle sana kwenye maisha yako. Una struggle, una struggle, una struggle. Vitu unaanza vinakufa. Unasema ngoja nijaribu hiki kinakufa. Ngoja labda nijaribu biashara ni.
Oh yes.
Kijana huyu anapambana. Kama ni kupambana, kijana anapambana huyu. Lakini anakutana na ukuta.
Oh yes.
Sasa nashangaa hiki nini? Mbona nitafanya? Mbona hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako?
Oh yes.
Bwana sasa, vipi lakini ngoja nikwambie kwanza. Haleluya. Unaona nyumbani kwenu? Naona kuna wasomi wengi lakini Mungu aliwapa akili. Yaani kuna akili ya kishetani hicho kitu una ufahamu. Yaani kijana huyu unaona ana ufahamu.
Amen.
Ana ufahamu kabisa. Wanaposema wafahamu tuna intelligence.
Yes.
Lakini itoke wapi imeshikiliwa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alisema hapa, ni same na wewe, yani sawa sawa na wewe, unaona hajafika. Yaani sawa sawa na wewe. Nilianza kuambia Mungu asema, nikaona mshale unaenda na huyo hapa.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kilichokuwa kinafanya maisha yako magumu. Kuna shida, kuna shida, kuna shida ilisababishwa na mtu. Ndio maana kila kitu unachokifanya kinakufa. Na ndio maana nina ujasiri wa kusema neno kiondoe, kwa sababu ni mtu alikisababisha.
Amen.
Na simuoni mama yako, simuoni mama. Simuoni mama.
Mm.
Mama yuko wapi? Mbona simuoni?
Mamangu alifariki mwaka 2010.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Kuna roho ya makosa. Yaani kila kitu kinakufa, kinakufa, kinakufa. Unaona mama yako alikufa, amefariki kwa mdogo.
Yes.
Kwa mdogo.
Nikiwa form 1. Nikiwa form 1.
Lakini kulikuwa mafarakano kati ya mama na baba. Kulikuwa mafarakano.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Jifunze kumshangilia Bwana Yesu mwanzo akitabiriwa. Chapia Bwana Yesu tena.
Imefanya vitu kudumaa, yaani vitu vinadumaa. Sio wewe tu kwenye familia. Vitu vinadumaa, vinadumaa. Unaona mafarakano ilikuwa kubwa sana. Ingawa wewe ulikuwa mdogo, pengine sikuweza kujua. Au uliwahi kujua kusikia?
Yes, nishawahi kusikia.
Ulisikia.
Yes.
Hiyo lazima tuiondoe. Lazima tuiondoe kwa sababu tuiondoe. Zingatia sana. Zingatia sana mwenendo wa mama yako, ulikuwa mzuri sana mbele za Mungu.
Yes.
Zingatia sana. Lakini naona connection ya Wasabato.
Amen. Yes.
Connection ya Wasabato ni
Mamangu mdogo wa pili Msabato.
no.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena shangwe, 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 shangwe.
Ndiye aliyekulea. Ndiye aliyekulea Mungu.
Hapana. Nilelewa na mamangu, lakini baada ya kufariki mama nilienda Chalinze ambapo kalelewa kwa bibi ambaye naye ni Msabato.
Na bibi naye alikuwa.
Ongeza tena kelele kwa Yesu. Ongeza kelele tena, kelele tena, kelele tena.
Haleluya, haleluya.
Baba.
Baba, historia niliyoipata ni kwamba walitengana na mamangu, so wakati mama akiwa na ujauzito wangu mimi.
Alikuwa kwa mafarakano makali.
Kwa hiyo tangia nimekuwa sikuwahi kumwona baba, nilelewa na mama tu.
Akina mama wako mwenyewe, lakini Mungu ananiambia yalikuwa kwa mafarakano ambayo pia akiwa amekufa analalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho kitu kimeendelea kuwasumbua, lakini mama yako alikuwa anampenda Mungu.
Amefariki akiwa anamtumikia Mungu akiwa mzee wa kanisa kanisani.
Alikuwa mzee.
Chapia Bwana Yesu tena kwa makofi mengi. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu.
Uliwahi kupata shida ya jicho, nakumbuka?
Na
Shida ya jicho.
yeah, nishatusumbuliwa na macho kipindi fulani ilikuwa inanisumbua. Yes.
Na mgongo.
Yes.
Vigelegele kwa Yesu tena zaidi.
Haleluya.
Chapa, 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 chapa.
Mungu anaenda kufungua maisha yako.
Oh yes.
Sasa hivi, sasa hivi.
Oh yes.
Na si kama Jumatatu hakuwepo, kuna vitu nataka nikuelekeze kwa undani zaidi. Maana nataka ukitoka hapa useme hii safari ilikuwa ni ya Mungu.
Oh yes.
Useme safari ilikuwa ni ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Useme kweli hakika nilidhani watu wananiita, kumbe ndio Mungu alikuwa anatumia huyu kijana kuniita. Nilidhani kumbe Mungu alikuwa anaingia kusema unafika mahali fulani Mungu anasema imetosha.
Oh yes.
Na Mungu anaandaa mtu wa kusudi lako kuondoa kwenye shida.
Jesus.
Na wewe amekuandalia nini nikutoa kwenye shida? Nasikia Rose. Rose unamjua Rose?
Namjua.
Rose.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Rose ni nani?
Ongeza tena kelele.
Shakara ya kasopa.
Ninamfahamu ni shangazi yangu Rose.
Shangazi yako Rose.
Yes.
Haleluya, haleluya. Hata Rose naye naona anashangaa. Ndugu Mungu siku imebadilika. Vitu vitakavyo una kundi au
Nimeshafungua tayari huduma pale Buza.
umeshafungua huduma?
Yes.
Sasa hiyo baada ya kuuliza mtaji.
Yes.
Fire by fire.
Yes.
Mara ya mwisho umetoa zaka lini? Au ndio mzee?
Sikumbuki.
Toe zaka kwa ukamilifu. Hilo jambo linakufanya huduma udumaze kipawa chako. Hakikisha unatoa zaka kwa ukamilifu. Ndipo utakapoiona kesho uwe na amani.
Amen. Amen.
Unajua zaka inavyotolewa? Inatolewaje? Zaka inatolewaje?
Zaka ni katika mapato. Kwa lugha nyepesi, kwa 10,000 kwa zaka inakuwa 1,000. Kwa 100,000 kwa zaka inakuwa 10,000.
Hapa ningekupa hela soda 1,000.
Inaitakiwa naitoa zaka shilingi 100.
Kila pato unalolipata hakikisha unalitolea zaka.
Amen.
Iwe ni asante, iwe ni posho, iwe ni mshahara, hakikisha unaitolea zaka kamili.
Amen.
Amen.
Ndipo utakapoona kesho yako iking'aa. Unalalamika vitu haviendi, vitu viko pale pale, ni kwa sababu unamwibia Mungu.
Amen.
Na Mungu anamwibia. Richard ni nani? Richard. Okay. Wakati unaendelea kufikiri. Una mtoto? Una mtoto. Okay. Mtoto wako mmoja inabidi awe mwanasheria.
Oh yes, mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Unasikia sheria, sheria, sheria. Kama Roho Mtakatifu. Mbona huyu ni mwimbaji? Sheria ni wapi? Lengo lake nini? Anasema mwanae mmoja inabidi awe mwanasheria. Vipi ulikuwa unapenda sheria au nini? Naye maana nani nini kuhusu sheria?
Wakati naisoma nilikuwa niko na kwa talent ya udaktari au wanasheria.
Unataka udaktari.
Prophesy Daddy.
Jinsi ulivyokuwa unataka hivyo ulikuwa unaomba katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa unaomba actually. Pia wanasheria ilikuwa ni haki yako. Halo, mimi nasema sasa nawezaje kuwa mwimbaji kama mwanasheria? Naweza kuwa mimi hapa nina degree. Haleluya, kuna kitu nimesomea. Inanisaidia kufanya shughuli zangu zingine nyingi za hapa na zingine.
Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Hiyo ilikuwa kusoma sheria. Mpaka katika ulimwengu wa roho nasikia sheria, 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 sheria. Sasa akisha mtoto wako mmoja anasoma sheria, ni kitu ambacho kwenye programu za Mungu juu yako. Haleluya, haleluya. Lakini ujumbe mkuu Mungu ameniambia toa zaka.
Amen.
Utafanikiwa sana.
Amen.
Njoo nikuombe.
Baba, nathibitisha nabii mahali hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Samueli alivyompaka mafuta Daudi, naye Roho Mungu akamjalia kwa nguvu. Mkumbuke mtumishi wako anapokutumikia kwa nyimbo. Muishe upya. Yes. Mpe moyo wa nyama. Yes. Aimbe kama malaika ambaye kuliko. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Nyinyi mnaondoka.